Ndugu zangu, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyumi imekaa sawa sawa, na nyinyi mmekuja na treni, sababu juzi waziri mkuu walimsombea watu na treni toka Mwanga, Moshi, wengine wakatoka Hanang na matrekta, wengine Karatu. Alafu hii mgeni rasmi ni Max na nyie hamjasombwa. Sasa mgeni rasmi ningekuwa Lema hapa ingekuwaje? Sababu mgeni rasmi huu mkutano hapa ni nani? Max. Na nyie hamjasombwa. Ndugu zangu, Arusha ni mji wa watu wajanja sana. Na mimi ndio mbunge Tanzania nayeongoza wakina mama wajanja, wakina baba wajanja na masela wajanja. Na ndio maana mbunge wenu sio boya. Mimi wapiga kura wangu mnajua pizza, pepper steak, mnajua burger, yaani mimi wapiga kura wangu ni washua. Kwa hiyo akija mtu mshamba hamwezi kumuelewa, na ndio maana hamwezi kumuelewa mtu kama Gambo. Tulia piganaji. Ila kitu kinanishangaza ni kwa nini tunatumia muda mrefu kuwaeleza kazi zetu wakati ziko wazi. Unajua sasa hivi ukiambiwa Mheshimiwa Nanyaro, mwenyekiti wa wilaya aliyeshuka hapa, ana mimba, wewe utakubali mwanaume anabebaga mimba?
Hapana.
Anakuambiwa maendeleo ya mji yanasababishwa na mkuu wa mkoa ama mkuu wa wilaya, ni sawasawa na uambiwe mimi nimebeba mimba alafu ukubali uanze kunihesabia miezi 9 nijifungue, utahesabu mpaka tazeeka. Wakati CCM wanafikiria mgombea, nilisema hivi, wale wote 100 walioomba ubunge wote 100 wachukuliwe wote, picha zao ziunganishwe pamoja, mimi niwekwe pamoja, watu wangu wananielewa, tutawachapa asubuhi. Hali ya maisha yenu mlionayo inasema jinsi ambavyo utawala wa Magufuli umeharibu uchumi na biashara katika taifa hili. Kiwango cha umaskini walichonacho watumishi wa umma, kiwango cha umaskini walichonacho wafanyabiashara wa rika zote na jinsia zote, ni sababu kwa nini serikali ya Chama cha Mapinduzi lazima itoke madarakani. Leo tunawashindanisha urais watu wawili, Rais Magufuli na Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa mzee wetu Wakili Alute, katika hotuba yangu nitakayoendelea nayo hapa, ninatumaini utapata majibu ya maswali yako, kwa sababu ni moja ya ushawishi wetu kuambia kwa nini sisi na kwa nini sio Magufuli.
Kweli.
Ndugu zangu Arusha,
Lema anaweza.
Wote ni mashuhuda wote kwamba hamjawahi kutuona kwenye mikutano ya hadhara isipokuwa sasa baada ya kampeni kuruhusiwa.
Kweli.
Kama kuna kitu cha msingi katika nchi, sio uhuru wa vitu, ni uhuru wa watu. Mnadanganywa sana.
Kweli.
Ukisikia ngonjera za CCM wanawaambia Magufuli amefanya kazi kubwa sana, amejenga barabara, amejenga reli daraja mbili. Hii reli imejengwa ama ilikuwepo ikaharibika?
Wameharibu, wamebomoa wao.
Ilikuwepo. Wangapi CCM waliua reli, CCM wakauza viwanja vya wazi. Leo tunafanyia mkutano barabarani. Juzi wamepitisha behewa, wanawatangazia wakazi wa Arusha, njooni muangalie treni, na nyie mkaenda. Nani kawaloga nyie? Tangazo, tangazo, tangazo. Nini? Dr. John Pombe Magufuli amefanya kazi. Kafanyaje? Treni ya mizigo itaingia Arusha, alafu
mtaipokea.
Yani ni sawasawa nyumbani kwangu itangazwe, tangazo, tangazo, tangazo Arusha. Leo Godbless Lema ataingia chumbani kwake na atalala na mke wake, alafu na nyie mnakuja kushangilia. Wanasema rais amenunua ndege. Amenunua ndege rais, ndege ziko airport. Amenunua ndege, riba za mikopo benki zinaongezeka, hakuna unafuu wa maisha ya watu. Barabara mitaani hazina lami, watu hawana bima za afya, biashara zinakufa, mishahara haijaongezeka, hali ya maisha inazidi kuwa mbaya. Unakusanya watu wote mpaka na mashehe wanakwenda airport kwenda kupiga selfie na ndege. Ndege. Nani katufanya maboya hivi huyu mzee mbona? People, maendeleo sio vitu, maendeleo ni watu. Sikiliza machinga mlioko hapa, sikiliza machinga mlioko hapa, mnafanywa maskini kwa kuruhusiwa kuwaza kimaskini. Serikali makini itaondoa watu barabarani kwa kuwapa mitaji, kujenga viwanda, kufufua mashamba ili muwe na maisha ya kati. Mmeruhusiwa kuuza chupi mpaka ni Arusha pale, alafu na nyie mnasema serikali hii imetupendelea. Serikali haikupendelei kwa kukufanya kuwa maskini. Lazima taifa likue, utukufu kwenda utukufu. Maskini lazima apungue. Machinga awe na duka, na mwenye duka awe na duka la jumla, mwenye VX awe na ndege. Machinga mmejaa barabarani. Ukienda hapa kwa Benson jioni hupiti, French Corner hupiti. Wakina mama, vijana wamekuwa madereva bodaboda, angalia. Tulia kamanda, tulia, tulia. People, tulia. Tulia. Vijana wote sasa hivi mpaka wa chuo kikuu wanaendesha bodaboda shilingi 7,000 kwa siku. Inakuja mikutano ya kampeni, mnapewa 5,000 na mafuta. Wamewafanya mazuzu, mmelogwa kwa sababu ya kutokufikiria. Machinga bodaboda mtapaliwa na gambo nyinyi. Alikuja na jambo lake hapa, taasisi ya bodaboda mkatapeliwa. Leo vijana wote ni bodaboda. Mke ni machinga anatembeza soksi, mume ni bodaboda. Ukichukua mapato yako kwa siku afikia 10,000, kwa mwezi afikia 300,000. Badala ya kuona hii ni umaskini, unatakiwa kuondoka kwenye umaskini, unapigia makofi umaskini. Nani amewaloga my people? Nani amewaloga?
CCM. CCM baba.
Nenda soko la Semunge. Soko la Semunge likuungua bahati mbaya, liliungua kimkakati.